Sawa, basi hamna shida. Sasa bwana, cha muhimu ni cha point. Samahani lakini.
Nakusikiliza.
Unajua, ngoja nikutolee mfano kidogo, sawa? Unajua Mungu enzi hizo, sawa bwana, Mungu alimuumba Adam, akaona si vema Adam kuwa peke yake, umeona? Akaamua kumletea msaidizi wake akiwa ni aitwaye Eva.
Ndio.
Na kwa bahati nzuri, una bahati, mimi nipo single, umeona? So na wewe pia upo single, kwa hiyo tunaweza tukawa mwenzako bwana, nimezama na kuchoromoka inakuwa ni shida. Sasa nakutaka bwana. Ili jambo bwana, nilitamani nikwambie muda mrefu, sema ndio hivyo, sikukuona, kile nikikutafuta, kile nikiingia kwenye chaka zako sikuoni. Mariamu, ipe nafasi bwana.
Hivi wewe?
Ehe.
Nani asojua taarifa zako? Unadhani mimi ujumbe wako sina? Taarifa zako unadhani sina? Nani asojua kama wewe ni mwalimu aina gani? Ah? Sio mama, sio watu wazima, sio wanafunzi unaowafundisha unawatongoza. Nani hana taarifa zako?
Mama.
Alafu sikiliza.
Hmm?
Usiseme mimi nipo single. Sijakwambia. Mimi sipo single na mpenzi wangu. Alafu hivi unavyoniongelesha hapa mpenzi wangu anaumwa. Na unavyozidi kuniambia maswala yako unazidi kunichanganya. Kwa hiyo huu upumbavu wako naomba usiendelee tena kuniongelesha. Sawa?
Bahati. Mariam.
Karen jina lake mpole lakini mwenye nguvu, akikabili vivuli havumili. Hofu inayovunjika, hofu inayolala, yeye husonga mbele kila wakati, mwenye kiburi na shujaa. Usiku unapoingia na kila kitu kinatetemeka, mwanga unaibuka, unatuunganisha. Nyota ya jaa, nyota inayumba hata kwenye
Idrisa, nimechoka. Tupumzike kwanza pale, alafu tuendelee na safari.
Sumaya, nimechoka sana.
Inabidi tupumzike kidogo, alafu tuendelee na safari. Ila hata hivyo nina njaa.
Acha ulo wako. Au umemisi kula zile pale nyama za chawi?
Koma we. Kwani nadhani nilikuwa napenda kula nyama za binadamu?
Najuta kuto kumwamini Karen.
Tulikuwa tunamsema Karen ni mchawi, kumbe yule dada ndo mchawi. Alituwekea dawa kwenye juisi na kutuloga.
Tukitoka hapa tusimwamini mtu yoyote.
Ndo uache ulo wako.
Kwani wewe mlo?
Ah, tushapumzika. Tuanze tena na safari.
Mwalimu.
Eh?
Shikamoo.
Hakuwa nayo pata yako. Naam. Yaani kichwa kinaniuma hicho. Lakini hamna shida.
Pole.
Mungu atasaidia. Asante sana. Ehe. Mbona uko hapo? Mbona nani kwanza?
Eh?
Embe chungwa ule nakuuliza, mbona uko hapo pana nani?
Mimi si nilikuwa napita nimekuona wewe hapo, nimeamua nije hapo nikusalimie.
Sawa. Basi jambo la heri. Sasa kuna mtoto una tatizo gani?
Sina tatizo lolote.
Una uhakika una tatizo wewe?
Eh, sina.
Unajua nyinyi watoto mnanichanganya. Unatetesa, kuna mtu alikuja kunishtaki, kukushtaki wewe. Kasema kwamba unamtishia kwamba utakuja kumfanya kitu kibaya.
Mimi?
Kwa nini mnaongea na nani?
Nani kakwambia hivyo?
Wewe hukumwambia Ruben ukamtishia maisha, mimi nitakuja kukuvuruga. Mimi si nitakuja kufanya nini? Sio wewe.
Sio mimi, yani Ruben nakuja kusema kwako wewe, mimi hapa namtishia maisha yake.
Bwana karibu Msulikanzu.
Asante sana. Maana
kama wiki mbili hivi, sijui wiki ngapi sijakuona.
Ni kweli unachosema, lakini mimi nilikuja hapa juzi kati hapa. Nilikuja hapa nikagonga, mwisho wa siku akatoka kale. Nikamuuliza baba yuko wapi? Akaniambia umetoka, simu yako inasumbua kwa umeenda kutafuta betri.
Kale ananiambia Msulikanzu alifika hapa. Akasema huyu nitampigia. Kuliko nikupigie nikaja nikasahau tena. Unajua mambo mengi.
Ni kweli kabisa, wala sikuwezi kulaumu.
Ila karibu rafiki yangu.
Baba Karen bwana, mimi nimekuja lakini iko sawa. Sasa hivi napitia wakati mgumu sana. Yaani
Shida nini?
Yaani ile siku ya mwisho ulipokuja pale kazini umejionea kilichokuwa naendelea pale.
Kweli, kiukweli nakumbuka mpaka yule kijana akaja kukuvamia pale kazini.
Ni kweli kabisa. Unajua sasa hivi napitia wakati mgumu sana. Yule jamaa anachosema, yaani ana rafiki yake anaitwa Msizwa. Huyo rafiki yake sasa anasema amechukuliwa maumbile yake na mke wangu mimi ambaye ni Ashura.
Hiyo inawezekana vipi yani?
Ndio hivyo, kwa mazingira yake hayaoni kwa anaumwa. Kwa hiyo ni propaganda tu mimi kwa yani imani yangu mimi naituma ni propaganda tu, yani limradi tu kuchafuana, kuharibiana. Lakini mimi mke wangu mimi Ashura husiki na jambo lolote lile. Lakini jamaa mchizi namuelekeza haelewi. Basi ndio kama vile unavyoona anifanyia fujo. Basi siku ile kanikuta pale, juzi kati hapo kanikuta tena hapo kati. Kanifanyia tena fujo. Kwa hiyo basi nakuta siishi kwa amani, yani mambo hivi hivi na hivi, mara anatoka huyu anakuja huyu, yani mpaka nakuwa na msongo wa mawazo, naishi roho juu, yani nikikutana naye yani mpaka namuogopa kiasi kwamba yani.
Ujue nini Msulikanzu? Mimi kama Karen alivyoniambia, nahisi kuna kamchezo. Hawa wachawi wa hapa mtaani wanatengeneza michezo yao. Kwa sababu gani? Karen alishawahi kuniambia sasa hivi wachawi wanabadilika. Mchawi anaweza akavaa mwili wa mtu mwingine akafanya mambo yake. Kwa hiyo hicho kitu nimeshaanza kukiona hapa mtaani. Kuna mambo mengi. Sasa ni kule mtaani kwenu kuna mambo mengi, ushirikina mwingi. Wale wachawi tuliowaumbua siku ile wamerudia uchawi wao. Karen kaniambia, na siku ile ninadhani nilikwambia pale kazini kwao.
Ndio uliniambia
wamesharudia tena uchawi wao. Kwa hiyo inabidi tuwe makini sana, kwani shemeji anajishughulisha na mambo ya uchawi.
Ni Brother Hussein, yaani mke wangu Ashura hahusiki na jambo lolote lile. Maana kwao ule babake ni shehe kabisa, swala tano, na kalelewa kwenye maadili ya imani kabisa. Kwa ni masuala haya ya uchawi vitu viwili tofauti na Ashura.
Tena kaja kanambia mwalimu, yule mtoto mimi kanambia hivi na hivi na hivi. Mimi nikasikitika mwanangu. Wewe ni mwanafunzi wangu. Ni yule pia ni mwanafunzi wangu. Nikamwambia kama nikamwambia hivi hivi. Nikasema mtoto hawezi kufanya hivyo. Ila kama ni kweli unafanya, kama ni kweli anachokisema ni kweli, utaniona mimi ni mbaya. Utaniona mimi ni mbaya. Kama ulishamzoea mwalimu wa siku zile yule na sio mimi.
Rubeni kaja kukushtakia kwako kwamba mimi namtishia maisha.
Ndio. Sasa sitaki Na iwe mwanzo na mwisho. Siku yakijirudia, wewe, yani takuachia moto.
Naona bora ungeenda polisi ukamtolee mashtaka polisi.
Hiyo ndo wazo ambalo nilikuwa nalifikiria. Kwa kuwa na wewe umenishauri hapa, na ngoja yaani siku yoyote ile nikikutana naye moja kwa moja sitafumbua macho, sitaangalia kokote kule, moja kwa moja direct kituo cha polisi kwenda kumchukulia hata arabi nimfunge kabisa.
Sasa nikuulize Msulikanzu, wewe ushawahi kuonana na mhusika mwenyewe aliyechukuliwa hayo maumbile?
Kuna siku alikuja pale nyumbani, alinikuta mimi nishapumzika zangu ndani, akamuita mke wangu. Sasa nashangaa wanalumbana tupana maneno tupana maneno. Mimi nikatoka nje, kuna nini? Yule jamaa baada hata kunielekeza vizuri hajanielekeza vizuri, mtu anaanza kushambulia mara, oh sio wewe mchawi sio nini. Wala hatujaelewana vizuri kama wanaume. Dakika mwisho huyo akaondoka. Kwa ndio hivyo toka siku hiyo mpaka leo hii nasikia tu anaumwa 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 hivyo yani. Kwa sijaona naye tena.
Sasa mtu wa kutusaidia kwa hili ni Karen. Na kwa bahati mbaya Karen sasa hivi hayupo hapa. Karen hayupo, angetusaidia kwa hili jambo.
Ameelekea wapi tena?
Karen bwana, Karen ameenda kufanya maombi. Si unajua nguvu zake zilipungua.
Ndio.
Ameenda kufanya maombi. Ameenda kwenye milima. Kwa hiyo nadhani akirudi Karen atakuwa na nguvu zake na haya mambo yote yatakaa vizuri. Kwa hiyo ndio shaka rafiki yangu Msulikanzu.
Sasa mimi nitashukuru sana Karen akirudi.
Mariam, hivi Msizwa anaendeleaje?
Msizwa hali yake bado sio nzuri. Alizidiwa sana, ikabidi niwapigie ndugu zake waje wamchukue. Maana hali ilizidi kubadilika. Na kama unavyojua nilienda kwa mganga wa kwanza ikashindikana, mganga wa pili ikashindikana, na ile hali ilikuwa sawa kumpeleka hospitali. Kwa hiyo ikabidi niwapigie jana, wamemchukua wamempeleka kijijini kwao wakatibiwe. Kwani shemeji hajakwambia Kiduchu?
Shoga yangu ya Kiduchu hujasikia? Kiduchu jana maaskari wamekuja getoni kwake, wamemkuta na bangi na madawa ya kulevya. Hivyo ninavyokuambia hapo kituoni, kesho ndo nina mpango niende nikamwangalie. Na sijui nani kamchomesha maskini ya Mungu.
Du, maskini.
Wewe acha Mungu amjalie Msizwa alipoenda huko afanikishe hilo jambo apone.
Kwa kweli hata mimi simwombee mabaya. Namwombea Mungu apone. Ila lakini hao wanaume hao rafiki yangu. Sijui Msizwa alikosa kipi kutoka kwangu mpaka akaamua kwenda kutumia na Ashura. Hao wanaume hao sometimes nikijaribu kukumbuka kuhusu hilo, yaani natamani sio hata Mungu anisaidie jamani, mimi sihitaji.
Hapo hapo jana nimekutana na Msulikanzu nikamuelezea kuhusu swali linaloendelea, maana inavyoonekana sababu ni Ashura mpaka Msizwa kuumwa. Nikamuelezea Msulikanzu, lakini Msulikanzu alikataa kata kata na kusema hayo ni mazingaombwe, yaani hahusiki na mambo kabisa.
Yaani hawa watu na watafuta na wanabaki tu, sijabahatika kukutana nao. Ashura pamoja na Msulikanzu wote nawatafuta. Nikija kukutana nao watakuja kukuuliza jina langu la utotoni. I swear.
Ila kama ndio hivyo kweli Ashura kasababisha hilo swala, sio vizuri kwa kweli.
Sasa hawezi kumsingizia Ashura.
Lakini inawezekana. Kwa sababu gani? Inawezekana kalisi uchawi kwa mama mkwe wake. Si unajua habari zinazoendelea hapa mtaani kama mama Msulikanzu hatari, gwiji.
Nani asomjua? Mtaa mzima unamjua mama yake Msulikanzu mchawi.
Ndio hivyo.
Hata hivyo nasikia kimbilia kijijini.
Mimi nimesikia Msulikanzu kwa sababu gani nikwambie? Mimi mama yake Msulikanzu aliingia kwenye kikoba chetu. Kaingia kwenye kikoba chetu. Kwenye kikoba chetu kaondoka na hela za watu. Kakopa mkopo kwenye kikoba kaondoka na hela za watu. Ninapokuambia ni vyote kwa sababu mimi ndio mwenyekiti, kila kitu nashutumiwa mimi. Ndio maana nilipokutana na Msulikanzu nikaanza kumueleza kwa mambo ya mamake, ndio nikakumbuka swala la Msizwa.
Kwa hiyo hapo mama yake Msulikanzu ana aibu mbili. Aibu ya uchawi, aibu ya kukimbia na hela za watu.
Mimi najiuliza tu hizo hela za watu nazipata wapi? Nazipata wapi? Na kisha niangalia huyo Kiduchu maskini ya Mungu mume wangu ndo kashapelekwa huko polisi. Sasa sijui itakuwaje jamani.
Kwa kweli Mungu awasaidie na muombe Mungu tu Kiduchu atoke na Msizwa naye hapo.
Mungu amjalie Msizwa kwa alipoenda maskini ya Mungu, hiyo ndio pa mwisho na hapo narudi kwenye hali yake.
Idrisa, tutakufa na msitu ni mkubwa, hatuoni hata njia ya kwenda nyumbani. Tutafanyaje ili tutoke kuna huu msitu?
Na njaa na kiu cha maji.
Maya, endelee tu na safari. Huu msitu ni mkubwa, tunaweza wanyama wakali wakatutafuna. Endelee tu.
Tuondoke.
Mama, sijaupenda huu mtaa na sijapapenda hapa tulipohamia. Chumba kimoja, vitu vyote umeuza.
Aneti, Aneti mwanangu, Aneti. Wewe unaona maisha sasa hivi tunaoishi. Haya maisha tunaoishi sasa hivi Aneti ni tofauti na yale mwanangu. Kubali matokeo, umesikia mwanangu? Kazi mimi sasa hivi sina mamako hapo unaponiona nahangaika hapa na pale. Eh? Bibi ndio kama hivyo kapotea, tujue alipo. Eh? Nahangaika misikitini, makanisani, wapi kwenda kumtafuta polisi. Unionee huruma mamako. Eh? We mwenyewe hada shuleni unadaiwa Aneti. Kuwa na huruma mwanangu. Bibi ndio kama vile hadi sasa hivi sijui mamangu alipo, nimechanganyikiwa.
Yaani unamwona bibi wa thamani kuliko dadangu Chikitu aliyefariki.
Wewe, mimi na mtoto anaitwa Chikitu.
Hapana, niliota tu nilikuwa na dadangu Chikitu alifariki.
Uliota lini hiyo ndoto?
Leo.
Pole.
Ah, ndugu yangu Mariam vipi?
Poa, vipi Juma?
Ah, fresh mama. Ndakadimika.
Nini po?
Naona unazidi kunawiri tu, unazidi kupendeza tu. Nipe sia mafanikio yako.
Juma, mimi siko sawa.
Wako sawa kivipi yani Mariam? Nakuona umenawiri, unapendeza. Wako sawa kivipi yani?
Ni vile tu una muda hujaniona, ila kusema ukweli kabisa mimi sipo sawa.
Yaje yani?
Mbona una taarifa za Msizo?
Msizo? Ye bwana wako?
Eh.
Sina taarifa yote.
Yaani hata pa kuanzia sielewi. Na hii yote sababu ni Ashura. Ashura kamroga Msizo.
Ashura kamroga? Kivipi yani?
Msizo alimtongoza Ashura. Alivyomtongoza akakubaliana. Ashura akakubali. Walivyoenda nyumbani sasa, kitendo cha kufika nyumbani kabla hawajafanya chochote, Msizo akajikuta sehemu zake za siri zimepotea.
Acha wakuzi wa. Sasa sisi kupotea. Ah, mam. Vipi wewe? Unaletea habari gani? Sasa si kupotea.
Afu Juma, nimekwambia mimi akili yangu iko sawa.
Lakini kwa hiki kitu unachokiongea naweza nikasema cha kweli. Maana yake Ashura sasa hivi kaolewa na Msulikanzu. Kama kaolewa na Msulikanzu, nahisi mama mkwe wake kamwachia mikoba. Kamlisisha mikoba ya uchawi.
Ah, ndio hivyo. Kwa hiyo hapa sijapata tu hata hivyo muda wa kuonana na kina Msulikanzu. Nikija kuonana nao dunia itakuja kushangaa. Watakuja kuniona mimi mbaya. Kwa sababu wananipa stress, afu isitoshe mimi yule ni mtu wangu mimi nampenda, afu wanakuja kumfanyia kitu kama kile. Msulikanzu pamoja na Ashura. Yaani hata ukibahatika umekutana nao, mwambie nawatafuta. Nawatafuta.
Huyo Ashura anaenda kwa kina Msulikanzu namkuta. Ile sikuanzisha sana. Nasikia mama yangu kama na muda. Wewe nenda kwa kina Msulikanzu utakutana naye.
Maya, mtu yule.
Najua mna njaa. Njooni mchukue chakula.
Maya, tukachukua chakula.
Wewe unamjua hivi?
Mimi ni mtu mwema. Njooni mchukue chakula na mkishakula nitaonyesha njia ya kurudi nyumbani.
Twende tukachukue.
Kachukue.
Nyota ya Jaa, nyota inayumba, hata kwenye vivuli anang'aa. Dhidi ya wachawi anapigana ili kuokoa ulimwengu hatua kwa hatua. Nyota ya Jaa, ujasiri ndani yako, moyo wako unatuangazia.